Mara ya mwisho Simba kushinda dhidi ya Tanzania Prisons ilikuwa 2018, tena kwa bao 1-0. Lakini baada ya hapo matokeo yamekuwa ni 0-0, yani bila bila zimeongozana. Tanzania Prisons kashinda mechi moja na Simba hajashinda. Sisi tumeelewana?
Kwa nyingi zimekuwa zinaisha kwa sare.
Sare 3, Prisons kashinda moja. Ukiacha hiyo 2018 Simba kushinda mara ya mwisho bao 1-0. Imekuwa ni mechi ngumu sana. Pengine kuna sababu inayosababisha mechi hii kuwa ni ngumu, na itafuta kama nyinyi wenzangu mmeipata mniambie. Nini hasa ambacho kilikuwa kinasababisha mechi hii kuwa ni ngumu?
Sio, huwa nafikiri huwa inatokea tu katika ligi zote duniani. Kuna yule tu ambaye ukikutana naye ni kama wanasemaga tunaziita bogi timu. Yaani zile timu ambazo ukikutana nazo yani zitakusumbua tu. Kuna kale ka mentality fulani watakusumbua tu. Na sio tu kwa Simba, nafikiri duniani kuna hizo timu yani. Yaani kuna timu ukikutana nayo tunaona
Kwa mentality inakuwa ni pande zote mbili. Yaani Prisons wanakuwa na kujiamini zaidi.
Nafikiri kwenye game yenyewe yani kwa kesi ya Prisons wanakuwa wanaona okay, Simba huwa hatufungagi. Yani wanaingia na ile mindset ni kwamba ile confidence yao iko juu kwamba hawa dawa yao ni kucheza aina fulani ya football. Tuwe tukacheza hivi na wasitufunge hata kidogo. Na huwa inatokea kwa timu nyingi sana. Unaweza kuta kufunga timu nyingi hata wewe kwenye form vipi, afu kuna timu ukutana nayo yani lazima tu itakuwekea kauzibe fulani hivi, yani ipo. Nafikiri kwa mfano kama kwenye EPL Man City kama kutana na Crystal Palace, yani watatandika timu nyingi, afa kutana na yule either atachukua alama 3 katika huo msimu ama hata alama moja ataichukua. Yani inakuwa ni ngumu sana labda kumpiga nje ndani. Afa aweza kukutana timu zingine zote anazivurumisha vizuri tu.
Au kama mfano Barcelona ya Pep alivyokuwa anahangaika na Real Sociedad Anoeta.
Nafikiri yes. Yani inatokea tu kuna timu fulani inakuwa inakusumbua hivi, na ukweli ni kwamba Prison katika hii miaka miwili iliyopita hii mitatu tuseme, jinsi ya kukutana na Simba, yani kama kuna kuwa na ile jitihada za ziada zinaongezeka kwamba tutakimbia zaidi, tutapambana zaidi kwenye mipira ya juu, tutapambana sana kwenye 50-50, hatutoachia sana space, kwa sababu kama wacheza na Simba of course katika hiyo misimu, ukiacha labda msimu huu jinsi ilivyo, katika hiyo misimu miwili mitatu iliyopita ulikuwa ukicheza na Simba afu ukiwaachia space ya kutosha unajitafutia matatizo tu.
Mitatu tuseme.
Walikuwa na wachezaji ambao wanaweza wakatumia zile space ambazo ziko wazi na wakakuletea shida kubwa mno. Na Simba sasa hivi gap ni point 10 dhidi ya Yanga. Nafikiri kwa sasa hivi kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji wanajua kabisa kichwani kwao kuanzia sasa hivi na mechi zote zilizobaki, kwao inatakiwa ni kuokota alama za kutosha. Sasa hivi hakuna tena chumba cha makosa.